Ufukweni mwa bahari inaweza kaa sehemu pia,
Salama ya kujenga ghorofa.
kwa sababu pale panao kichanga,
Kuna maeneo ya bahari ambayo kwa kujenga ghorofa inaweza kuwa ni salama zaidi
Okay.
tena hata baharini kwa sababu ya udongo wa pale. Maeneo ya ukiangalia uwezo tunaita bearing capacity ya udongo wa eneo hilo husika ni miamba, hasa maeneo ya miamba, bahari yenye miamba.
Okay.
Mfano mzuri hata kwa Dar es Salaam ukiangalia udongo wa maeneo kama ya Masaki na kwingine, uwezo wake wa kustahimili ni mkubwa sana, kwa sababu jengo tunasema ni clay, yani una asili ya miamba.
Okay.
Kwa maana majengo kule ukienda kuomba kibali unaruhusiwa hata floor 8 7 ngapi unaweza kuruhusiwa kwa sababu ya eneo hilo.
Ngapi?
Lakini kwa bahari hizi zingine ambazo kuna bahari wanasema ziko Atlantic and whatever, niliwahi kupitia kusoma nikajua zile impact yake inakuja kuathiri bahari, inakuja kuathiri ardhi, ardhi yake inakuwa nayo tifutifu. Lakini kwa hiyo lazima huwezi kwenda juu sana, utaleta impact. Lakini kwa bahari yetu ya Hindi maeneo ya karibu ni eneo la miamba, kwa hiyo unaweza ukaenda juu sana, wala ina shida.
Hivi kwa magorofa ambayo tunayaona sehemu ambazo zina mkusanyiko mkubwa wa watu, ni vitu gani ambao hao ambao wanajenga haya magorofa wanatakiwa kuzingatia? Yaani sehemu ambazo watu Na interaction za watu ni
majengo ni mengi. Mfano kama Kariakoo.
Ni nyingi. Kwanza kuna sheria za ujenzi ambazo zipo kabisa, zimetungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo hizo sheria pia tunaamini ni sheria za kimataifa, kwa sababu bunge wakati zinatunga, ukienda kufuatilia vizuri, wamezitohoa kutoka nchi nyingine huko duniani, ambazo hizo zinasimamia namna nzuri ya kujenga.
Okay.
The Bantu, The Bantu.